Ni ENEWZ EastAfricaTV, asante sana kwao Coca-Cola, it's your boy Sam right here.
It's your girl Suzy aka Suri. Nisha leo anatufungulia ENEWZ EastAfricaTV katika ile story ya town. Nisha always waga na kitu cha kusema. Alitudanganyaga na kibeni. Sasa hivi sijui anatudanganya tena au anatuambia ukweli. Kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani unakaribia. Kwa hiyo
Nisha anasema kwamba anatubu, anamalizana na watu wote ambao amewakosea au amekoseana nao, na hatua ya kwanza ambayo ameifanya ni kumaliza beef lake na ex wake ambao awali alishai kusema kwamba huyu ex wake ambao ni msanii wa Bongo Flava, Nisha alishindwa kabisa hata kusikiliza nyimbo zake, alikuwa hazisikilizi kwa sababu tu alikuwa hampendi. So mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuja na Nisha anamaliza beef zake, anaanza na ex baby wake
Huyo ni yule ambaye alichukua friji lake.
yule ambaye alichukua mpaka friji, Baraka the Prince yo.
Itakuwa
Hakuna mkamilifu chini ya jua. Katika hilo ndio maana zikaumbwa pepo na moto, ndio maana ikaumbwa dhambi na thawabu. Mtu anapoamua kutubu, ameamua kutubu kwa sababu anamjua Mungu, ndio maana katubu.
Kitu gani ambacho kinasababisha unahisi kwamba nimetenda dhambi?
Unahisi kama umetenda dhambi? Dhambi ukitenda unakuwa unaiona kabisa, hapa mimi nimetenda dhambi, ila sometimes mwingine hafanyi makusudi, mazingira. Nilipoamua kuomba radhi, niliamua kuomba radhi kwa kila mtu ambaye nimemkosea, iwe nimemsengenya, iwe nilimkosea kwa chochote kile. Kuonesha katika hilo, last year kuna mtu nilikuwa namchukia sana ambaye nili break up naye kwenye mahusiano, tuliachana. Kutokana na mazingira yetu ya kuachana, nikatokea kumchukia kuliko mwanamume yoyote yule duniani. Anajijua. Kwa sababu na imani kama atasikia hivi ataambiwa kwamba ni yeye. Of course ni yeye. Nilikuwa namchukia kutokana na the way ambavyo tumeachana. Lakini ile siku ambayo niliandika kwamba nimemsamehe kila mtu ambaye amenikosea na naomba anisamehe kila ambaye amenikosea, basi ilitokea kwamba yule mtu nimemsamehe kutoka ndani ya moyo wangu. Sina tatizo naye, nilikuwa hata nyimbo zake sitaki kuzisikiliza, lakini sasa hivi number one fan nazisikiliza, ila siwezi tu kuonesha watu nafanya hiki nafanya hiki, lakini nimemsamehe. Kwa hiyo nafsi yangu iko nyeupe kwa sababu nina imani nahitaji kuanza Ramadhani nikiwa safi, nikiwa new Salma Jabu, Nisha wewe ambaye yuko msafi kuanzia roho mpaka mwili.
Baraka ameshasamehewa pia, lakini pia kitu ambacho tunapaswa kuwaelewa hapa mashabiki ni kwamba Nisha Ramadhani ikiisha atajitahidi, labda hii iwe labda tuahidi mashabiki wetu kwamba ikiisha Ramadhani pia unaweza ukajitahidi kupunguza baadhi ya vitu ambavyo unakuwa unavifanya, kwa mfano kutudanganya umebeba mimba.
Of course, yeah. Ramadhani kisha inshallah, na sio Ramadhani kisha, kuanzia hapa nilipo, kwa sababu tayari nishaomba radhi before Ramadhani, tayari nimeshajitambua kabla ya Ramadhani. Kwa hiyo hata Ramadhani ikija na ikiisha, nitakuwa huyu huyu, nitakuwa msafi, nitakuwa sisemi uongo. Otherwise iwe kwenye kazi, kinachohusu kazi na natakiwa niwafiche, of course nitaficha kwa sababu ni kazi. Kama ninavyosema, kwenye mazingira ya kazi inasababisha mtu upate dhambi kidogo. Yeah, kwenye kazi labda, lakini nitaendelea kuwa mtoto mzuri daima milele. Yeah.
Baraka umemsamehe,
Sio Baraka tu, kila mtu ambaye aliwahi kunikosea nimemsamehe, yoyote yule.
lakini yeye ni mmoja wapo.
Kila mtu ambaye amewahi kunikosea au nimewahi kumkosea naomba anisamehe, na yeye naomba na mimi nimemsamehe vile vile.